Utenzi maalum wa uzinduzi wa tamasha la 27 la utamaduni wa Mzanzibari leo tarehe 29 mwezi wa 8 2022. Tamasha la 27 la utamaduni wa Zanzibari safi! Wizara ya Habari oye! Nianze kwa mtukufu Ilahi Mola Raufu, nijalie uongofu tungo ziende sawia. Nimshukuru Jalali, nimswalie Rasuli na sahaba zena Ali, azwaji na dhuria. Halafu ni wasalimu jamii nyote kaumu, assalamu alaikumu nyote mlohudhuria. Mgeni rasmi karibu, wala usione tabu, wasanii twajilabu kuwa na wewe pamoja. Karibu tushereheke, tushangilie, tucheke pamoja, tufurahike, tuwe tunashangilia. Viongozi mbalimbali mliojia shughuli, ninawauliza hali habari za mlikotokea. Leo siku ya thamani ile ya utamaduni Wazanzibari nchini sote tunafurahia, tena tunaadhimisha kwa furaha na bashasha. 27 tamasha miaka imetimia. Leo hii ndiyo maana kwa shangwe tumekutana, mikono tunapeana, twacheza na kurindia. Mulobaki na waita njoni bila kusita, njoni kwa shame mata kwa shime na wangojea. Pemba leo ya rindima, kina baba kina mama, kumbukumbu ilo njema ya urithi Zanzibar. Hii ni mara ya kwanza Pemba uzinduzi huu kufanzwa, ni vyema kujipongeza kwa hiki tulofanyiwa. Hebu na vigelegele tuvipige teletele, leo ndiyo siku ile tuliyo tukingojea. Sote na tujitahidi kufanya kubwa juhudi, utamaduni urudi wa kale wa asilia. Vijana tuamkeni, turejeshe ya zamani, ule ndio utamaduni, so vyema ukapotea. Utamaduni mali uko bora kweli kweli, kwa hivyo tusikubali kuacha ukapotea. Utamaduni azizi na waomba tuenzi, tuyatumie mavazi ya enzi ya asilia, tuyaenzini mavazi ya zamani tangu enzi, walo akivaa wazazi wetu walotangulia. Mwana mama vaa kanga, baba kofia na tunga, lazima tutunze kunga mila zetu za asilia. Tuvae kwa kujigamba, mbwembwe nyingi na kutamba, mabaibui ya kamba kizoro mwakielewa. Kuyaiga ya kigeni mengine ni mtihani, kama kuvaa herini mwanamme sio sawa. Dume kuvaa herini ikawa masikioni.
Shingoni kuwa kidani ni kinyume si sawia. Mambo yetu ya zamani yote tuyafufueni, wana tuwarithisheni wapate kuyazoea. Ngoma zetu za zamani nazo tusiziacheni, lazima tuzithamini ngoma za historia, zile ngoma za mdundo, kiumbwizi na msondo, katu zisiwekwe kando, ni vyema kuzitumia. Michezo ya ng'ombe wa dume iendelezwe isikome, kwenye mila tusihame zote tulizozoea. Gombe sugu na msewe, kibati kisiachiwe, ngoma zote zienziwe zisije zikapotea. Tukienzi Kiswahili lugha yetu ya asili, na wala tusikubali lugha yetu kuchafua. Tuizungumze ndivyo vizuri takiwavyo, tusinene ovyo ovyo aibu tukajitia. Utamu wa Kiswahili ladha ya zake kauli, tamu kushinda asali. Amini ninayoambia, lugha yetu ni fahari, tunu iliyo nzuri, yatamba kwenye sayari hii yetu ya dunia. Kila unapotembea hapa katika dunia, Kiswahili kimeingia, watu wanakichoea. Kimefika Marekani, Urusi na Ujerumani, nchi nyingi jamani, Kiswahili kimeingia. Waandishi wabobezi ni lazima kuwaenzi, tuheshimu zao kazi bora walotuachia. Mwandishi wetu mpenzi, kazi za upelelezi, Bwana Msatu Mwenzi kwa kazi zake murua. Kusifia sina budi kwa kazi nyingi zaidi za Saidi Ahmedi, hasa hasa za riwaya. Adam Shafi Wakuli naye ni mwandishi nguli, sote tunamkubali, nchi inajivunia. Haji Gora wa Kimbunga, kazi zake alotunga, kwa fahari tunaringa urithi alotuachia. Bwana Muhamedi Sefu, khatibu tunamsifu, kwa kazi ze maarufu hapana asozijua. Mgeni rasmi yetu haki, twafuata itifaki, kamwambie rais tunamlaki, twampenda hana doa. Kampe zetu salamu Dokta Mwinyi muadhamu, mambo matamu matamu twajionea raia. Mno tunamkubali, juhudi zake twajali, twatoa zetu kauli, tuko na yeye pamoja. Na makamo wake wawili, watendaji kweli kweli, pongezi wastahili, utendaji wa ujua. Mkuu mkoa Kaskazini Bi Salama Mpashieni, na DC Micheweni Bi mgeni yuko poa. Mno naipa hongera ya habari hii wizara, chini ya waziri bora Mheshimiwa Tabia, kaimu katibu mkuu hasa kaka yetu Hamis Musa, kumpashia yatupasa achapa kazi sawa sawa. Katibu mkuu tumpambe mwanadada Sombwembwe, Bi Fatma wetu pambe, mashallah mashallah. Afisa mdhamini yuko juu, kaka yetu Mfamau, mwenyeji wetu mkuu mno anachanjagia, kamishna wa utamaduni kaka Omari yuko makini, hebu tumpongezeni kaka yetu yuko poa. Maafisa utamaduni nyote tuwashangilieni, mwajitumasi utani kazi mwafanya kwa nia ya maandalizi, kamati ingie katikati, mambo ni up to date, hakika yanavutia, na wote wafanya kazi Wizara ya Habari pongezi, atubariki Mwenyezi, kazi vizuri tunajitolea. Kabla kuhitimisha beti kuzikamilisha, kuna jambo nakumbusha, tudai risiti zinotakiwa. Nimefika kadi tamaa, kwa herini wa adhama, ni yule yule Halima ndiye niloaghania. Nimefika kadi tama, kwa herini waungwana, ni yule yule Halima ndiye niloaghania. Tamasha la 27 la utamaduni wa Mzanzibari safi! Fagili ya Wizara ya Habari. Asanteni.